Kweli hii Kibangulile. Mwanangu, mambo vipi? Shwari? Bwana, eti hapa kijiwe gani? Sauti. Kibangulile kwa Kisauti. Ah. Mimi bwana huku mgeni mgeni. Nimetoka kijijini, Msanga Ngongele Bisiga kwa Dibibi. Mimi mzalamu halisi, sketi na blouse. Nimekuja kwa mwanangu mara moja. Sasa ndo napepesa pepesa macho kidogo naangalia angalia mji jinsi ulivyo, ulivyochangamka. Ah, hapa ndo kwa Kisauti. Eh. Eh, bwana. Ila nimeendana eh? Eh, bwana. Kila mtu ananisifia kweli. Niko fresh? Nimetokelezea.
Sana.
Eh, bwana, poa kweli haki ya Mungu. Lione kwanza. Ye, lilione lina namba lile. Ndo dunia hiyo. Yakanizalilisha. Naitwa Kingwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani. Eh bwana, jungu kubwa halikosagi ukoko. Watu huwa wanasema hivyo, hasa wazee wa zamani. Unaona bwana, nipo na grupu langu linaitwa Kingwendu Family. Ndani ya Kingwendu Family nina watoto nyuma wananifuata. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukiwa na family lazima uiangalie familia yako. Sasa basi, hii familia yangu hata kama sipo, wametengeneza kasirizi fulani hivyo kanaitwa Mjumbe Mtata. Yeah! Kako vizuri ila kwa kweli Mjumbe Mtata usikose kufuatilia katika akaunti ya Kapipi kama kawaida, Kapipi OG ama Kapipi Comedy. Pata la Duniani, subscribe, vijana nao Pata la Duniani, wamwagilie moyo wala zao, ila kwa kweli bebe Kapipi hena hena. Okay, Pata la Duniani, Mjumbe Mtata.
10 10 10 10 house.
Mjumbe nyumba 10.
Nina sheria zangu, sio mjumbe, balozi. Wewe kijana, umepewa taarifa gani nayo kijana?
Ah, nani ameleta malomoni yake, oh sijui nini nini, watakwenda kwa mjumbe.
Wewe sikiliza, mimi ndo mjumbe, ndo balozi nayefanya kazi zangu.
Heshima yako balozi.
Marhaba. Kuwa upate yako kama unaona dili.
Mjumbe hapo hivi tumekuelewa, lakini hilo swala kwetu sisi linakuja ni gumu.
Gumu?
Eh, ni gumu kinoma.
Je, nauliza unataka swala la msiba? Kijiji hiki tuna taratibu zetu. Inabidi uongozane na mke wako mkapate baraka.
Kiru! Hapo kwenye kubarikiwa hapo hivi sasa nilikuwa sijaelewa tunabarikiwa wote au anabarikiwa mmoko?
Anabarikiwa mama kwanza anayetutoa.
Eti uko tayari kwenda kubarikiwa kimoko?
Wewe sikiliza.
Mjumbe.
Kelele. Sio mimi sija kupiga mazungumzo na wewe. Mama, tii sheria bila shuti. Twende kabarikiwe. Twende. Mimi ni mjumbe. Chagua moja.
Tunatimba wote.
Wewe. Hapa sasa hivi anaondoka mama.
Tunaondoka wote.
Mama tukabarikiwe.
Nenda.
Wewe. Wewe.
Haiwezekani.
Si ombi. Wewe.
Ngoja kwanza. Sikia. Kiru. Baraka hizo baraka gani? Ora mama la mama, usirudi na mimba.
Mama. Hebu njoo niambie kabisa vipi baraka unazionaje? Baraka umezikubali? Ili kama hujazikubali niongeze baraka nyingine kama 10 10 10 house, mjumbe namba 10 balozi. Njoo mama. Hebu welcome please. Welcome mjumbe nakuita. Huyo. We kimekutoa kama chako vile. Yeah, ila kwa kweli. Sasa sikiliza. Mimi bwana, hii ndo kazi yangu. Na ndo maana nikapiga kelele na mume wako kwamba bwana inabidi umlete mkeo nimbariki, nimtakase. Ndo kazi ya mjumbe. Sasa sikiliza. Umeonaje baraka?
Baraka nzuri mwenzangu, hata sitaki kurudi kwa mume wangu.
Ndio maana nikasemaje, hii ndio kazi ya mjumbe, kwa sababu mjumbe na kazi zake na sheria zake. Na ndio maana ikawa napiga kelele na yule sijui chuga wako, sijui chizi wako, sijui mume wako, ili uje mama upate baraka. Mjumbe ndio kazi yangu wa 10 10 10 house. Nimekubariki mama hapa sasa hivi. Unaenda kututoa bila mume, bila baba, bila Yesu, unazaa bila shida. Imradi mimi nishakubariki. Mjumbe ndo kazi yetu. Au sio? Sasa utakapojipanga sawa, mimi naenda, kuna kesi, kuna mtoto kaachika na mume wake. Kuna mtoto kaachika? Kwa naenda kumweka sawa. Sasa nikuombe utakapomaliza wewe funga geti, ufunguo niachie hapa. Mjumbe haibiwi. Mjumbe hapolwi, mjumbe havamiwi. Ukivamia unaivamia serikali. 10 10 house.
Au sio? Kwa hiyo ukishamaliza wewe ondoka.
Kuna kitu nataka niongee na wewe. Pitia pitia mizunguko yako. Alafu kirudi utanikuta. Kuna kitu nataka niongee.
We usiniambie.
Kweli?
Ndo kazi yangu mjumbe. Inawezekana na problem nyingine, au sio? Yeah, ila kwa kweli wewe mtoto wewe. Baraka lakini nimezielewa, zielewa. Basi sawa. Mjumbe huyu. Basi mbariki mjumbe basi, na mimi nibariki basi. Ndo kazi ya mjumbe hiyo jamani. Mama nilikuwepo.
Ujumbe huu jamani. Bora aje nimwambie tu. Maanake alivyonipa mume wangu mwenyewe ameshindwa kunipatia. Ngoja nisubiri arudi.
Mjumbe. Odi mjumbe. Odi.
Nani?
Lakaboi hapa.
Ukusaidia.
Wakubali kwa kumbe bado upo hapa.
Fuata kilichokuleta.
Haya. Mjumbe yuko wapi?
Hayupo.
Ameenda wapi?
Kwenye mihangaiko yake.
Da. Poa basi, akirudi mwambie nimemtafuta, sawa?
Haya.
Mwambie cha yake nimekuja. Sawa, kubarikiwa.
Haya.
Ya, poa. Ngoja kwanza. Lakini vipi? Ile kubarikiwa vipi? Umeonaje? Kali au mbaya?
Wewe anakuhusu.
Hamna, lakini nimeuliza tu kama kuuliza.
Si ulimfuata nani kwani hapa?
Simefuata mjumbe.
Haya, hayupo.
Haya, poa basi.
Mimi watu wengine baraka baraka zinakuhusu. Ananiambia habari za kwenda kwa mume wangu, mimi hata sitaki hata kuzisikia. Maisha mazuri, kila kitu kizuri, nitakaa hapa. Hapa ana mke, kwa hiyo nakaribia kulisi nyumba yake jamani. Nirudi kwa mume wangu, hali mbaya kule. Hata kibanda cha ulisi chenyewe hana. Nitaishi hapa. Ngoja arudi.
Habari ya saizi?
Salama vipi hali?
Wazima?
Wazima.
Yaani naitwa Kapipi, mjumbe wa 10 10 10 house. Au sio? Ukiwa na tatizo, ukiwa na problem yoyote, mlete mtu.
Sawa. Kwako.
Lete taarifa.
Sawa.
Napokea taarifa. Au sio?
Sawa.
Ndo kazi yangu kurekebisha yaliyokosekana, yaliyoshindikana.
Sawa.
Mume wako anakusumbua, mlete. Mwanao anakusumbua, mlete. Mwipwa, mwali, shangazi. Ndo kazi yangu. Yaani ukiwa na raia kama hao hivi, hili si tatizo, hili si tatizo kweli? We mama wewe, we mama mtoto, mama mtoto, mama mtoto, kazi yako ni nini? Mnyonyeshe maziwa mtoto, mpe haki yake ya msingi kabla mjumbe wa 10 10 house sijakuja. Okay? Nikirudi tutaelewana. Yeah. 10 10 house. Mjumbe, nyumba namba 10, balozi.
Wow, kaa hapo, kaa hapo.
Asante, asante, asante. Unanivua cheo, sema tu kwa sababu nilikuwa nakubariki, hamna shida. Unanivua cheo cha mjumbe. Mama, hizi kazi naona kabisa zinataka kwenda kunipeleka mzobe mzobe, kiferongombe ferongombe. Mama, uliona wapi mtoto wa miaka 2 anaoa?
Nini?
Eti mila na desturi. Kweli? Hapana. Hapana. Hizi kazi inabidi niende serikali kubwa nikawaelezee hili tatizo. Tatizo tena kubwa. Mtoto miaka 2 anaoa, anafungishwa ndoa. Eti mila na desturi. Kweli? Hapana. Okay, lakini kwa sababu mimi ni 10 10 house. Yaani 10 10 house. Nitalikamilisha, nitambariki mtoto, atakaa fresh. Okay. Niambie.
Nikwambie. Ungepumzika kwanza, ungejimwagia mwagia maji hivi.
Mjumbe hatuna shida ya usafi. Yaani maji watu kama sisi wa 10 10 10 house hatuna shida ya kuoga maji wala kunawa maji. Kwa sababu sisi tunajali kazi. Serikali inatulipa vizuri, mshahara tunavaa shati zinawaka, zinanyoshwa, zinapigwa pasi, kofia za wazee tunapewa na serikali. Umeelewa? Kwa haina haja ya kuoga mama. Twende kwenye kichwa cha habari. Una shida gani?
Mimi shida yangu.
Tatizo la, yani problem yako, what is happening?
Mimi kwa naona kama ningeondoka kesho.
Uondoke kesho? Oh, mfunguka vizuri mtoto, what is this? Uondoke kesho, leo nataka uondoke kwa sababu baraka zangu zimeishia leo. Hauwezi kuniambia leo kwamba si kesho kesho kesho, maana yake nini? Ukikutwa na mke wangu mimi haikupiga mambalala.
Una mke?
Kwani unaweza kuwa mjumbe sio na mke? Mtenten house, sema kasafiri.
Hamna, basi tukaikae
mpaka arudi, sio? Unamwagilia moyo. Mama sikiliza. Take care. Mimi mjumbe wa 10 10 house sio mjumbe wa kurekebisha matatizo yako. Rudi kwa mume wako.
Hamna,
we. We, rudi kwa mume wako. 10 10 house tunatatua matatizo. Rudi kwa mume wako.
Basi shida tu. Mjumbe sijui kashaanza kusahau kazi yake. Analala tu, analala tu, analala tu. Haondoki kwenda kokote, amekaa kaa tu humu ndani. Yaani sijui anaanza kuisahau kazi yake. Hapo umwamshe. Ni 10 10 10 10 10 10. Sasa hivi umelala ndani. Hujui uko watu mtaani wanaendeleaje? Kazi ninayo.
10 10 10 10 10 10 10 10. Mbona kanjiani wewe? Hi? Unamkalia mjumbe mbele. Unamkalia mjumbe njiani. 10 10 house. Mama una adabu. Una adabu kabisa. Yaani baraka hizi zitakuwa baraka njema kwako wewe. Umeamka na daftari. Ila kwa kweli yes. Yaani hizi ndo kazi za mjumbe sasa. Ndio maana ukaitwa mama eti sema mama mjumbe samani. Mzee wa baraka. Au sio? Mzee wa baraka.
Na mimi si ndio hiyo mama mjumbe.
We umefuata baraka kwangu, sio mama mjumbe. Umefuata baraka na nimekubariki. Au unasemaje? Ehe, sasa sikiliza. Mimi nimetumiwa message. Nimetumiwa message. Nimetumiwa message kwamba ile kesi imekuwa nzito. Kwa mimi naenda kutatua ile kesi. Asubuhi asubuhi. Kwanza mimi nakushukuru kwanza umeniamsha vizuri. Mke wangu huwaga analala kama pono. Haniamshi, haniamshi, hanitikisiki. Mama analala kama gogo, amelala kama amekufa, kufa kama kaburi. Mama sikiliza, wewe nimekuona mwanamke bora na baraka nilizokupa zinakutosha mama. Wewe hapo ulipo mpaka sasa hivi ukienda unatotoa tu basi bona sababu. Unatotoa kama malaika Bikira Maria. Upo. Ndo kazi yangu mjumbe wa 10 10 house. Kuna kesi naenda pale Kitonga, Mwembeni Mbondole. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mbigili, ana kesi mwanae kaiba kuku. Mwanae kaiba kuku. Ndio maana I'm 10 10 10 10 house. Nimeenda kusuluhisha kuku huyo. Nasikia Shamte kaiba kuku. Yeah.
Yaani huyu anaona na mganda ganda, kuna kitu nakitafuta. Ngojea nikae naye. Ataona nitachomfanya. Ni msombe sombe, yeye ni kazeeka zeeka hivi. Sura ngumu hivi, anafikiri mimi naweza kumpenda mzee kama yeye. Subiri nitamfundisha.
Yaani mjumbe sina pikipiki, wewe unamiliki gari. Kibarua kiendelee. 10 10 house. Kazi iendelee.
Sasa hizi. Samahani.
Pesa.
Kawaida yangu na mimi.
Poa mzima. Mbona kama ndo mara ya kwanza kukuona?
Exactly. Kweli mimi ni mgeni hapa.
Eti kama Mwingereza vile.
Kweli?
Haki ya Mungu, ongea Kiingereza.
Ah, we, kweli? Sio kweli, kawaida.
Umependeza sana sasa.
Thank you.
Samani dada.
Bila samani.
Nina maongezi nawe kidogo tu.
Hapo kwenye maongezi kakangu, ningependa zaidi tungeenda nyumbani kwangu maana nina mgeni ananisubiri. Kama hutojali lakini ananisubiri.
Kweli? Basi twenzetu.
Okay, poa. Samani kaka.
Bila samani.
Kwanza tujafahamiana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lakaboy.
Unaitwa Raka Boy.
Yeah.
Ah, naitwa Salome.
Jina zuri.
Asante. Nawe pia jina lako zuri.
Tusichelewe basi dadangu.
Okay, poa, twende. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu bwana, usiogope.
Kwa nyumbani ndo hapa?
Eh, hapa ndo nyumbani nilipohamia.
Ah, kweli.
Napokaa.
Sema dadangu, naona kama muda umeenda. Samani.
Bila samani.
Umefika kwa mjumbe?
Mjumbe?
Eh.
Hapana, sijafika.
Mjumbe wetu bwana anaitwa Ten Ten House.
Ten Ten House?
Yeah.
Maana yake ni nini hiyo Ten Ten House?
Ni balozi wa nyumba kumi.
Balozi wa nyumba kumi?
Je, umeonana naye?
Hapana, sijaonana naye.
Hapo hapo. Mjumbe wetu bwana ni mjumbe wa kubariki.
Wa kubariki?
Anawabariki wanawake wote wanaokuja hapa kijijini kwetu. Hao wote ambao umekutana nao wote hao kishawabariki, ndio maana unakuta wengine wanang'aa, wengine sijui wana gari, wengine sijui wana nani hiyo hapo, vitu kama hizo.
Kaka samahani kwanza.
Bila samahani.
Sawa. Kipindi tunakuja, kipindi nakutana naye nilikuwa na mstaarabu, nikakuona mtu wa busara. Sawa. Na ulivyoanza mada zako nikaona labda unaongea kitu cha muhimu. Kwa hiyo mjumbe anabariki ili mtu sijui na shepu, sijui una kidudu gani, si ndio?
Sio hivyo tu, yani kwamba yani anabariki kila kitu.
Sasa sikia nikwambie, sawa?
Eh.
Nimekuja kupanga sijamfuata mjumbe.
He.
Upo, nenda kamwambia huyo mjumbe wako huyo, sawa?
He.
Kuna mtu kahamia kwenye hiki kijiji, hasikiki, haambiliki. Mjumbe asubirie nipate kesi, nipate tatizo ndio nimfuate. Hupo?
Hapo nakosea.
Na kuchokosea kitu gani? Wewe kama nani labda uje kunifuata mimi unielekeze habari za mjumbe? Wewe kama nani?
Mimi? Mimi kwani unioni?
Wewe mwenye nyumba?
Mimi? Mimi ndugu yake mjumbe.
Ndugu yake mjumbe?
Eh.
Una damu naye?
Uone, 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 uone.
Nisichokiona mimi kitu gani labda kwako wewe?
Uone, Uone.
Nisichokiona kwako wewe kitu gani? Sawa. Sasa nimekwambia hivi, siendi na wewe simfuatilii. Sawa? Tena samahani kakaangu, umenielewa?
Kumbe
Kama una shida nyingine nielekeze, lakini hiyo nenda.
Kumbe mbishi.
Sawa? Ndo mbishi ndio.
Wewe mbishi.
Eh.
Ha, hujui. Subiri.
Ninachosubiria mimi kitu gani?
Umekataa?
Ndio nimekataa.
Haya, nenda ndani. Mimi sichelewi. Mimi chawa tena mimi. Ngoja kwanza nimpigie mjumbe. Anijui eh? Mjumbe. Oya, nimempata mwingine mwanangu. Sema nini mtata? Kanishushia maneno kama yote. Yupo huku juu kwa Mangale. Mangale yupi tena? Huku juu. We Mangale umjui? Pale pale. Poa poa. Fanya chao basi asije akaondoka mwisho wa siku afu kaniona mimi cha mbaya. Mimi ni chawa mwenyewe sasa. Baridi. Nijui vizuri kama mimi chawa. Mimi sikosei, mimi yani pale pale. Taona sasa.
Nitaona cha kuona kitu gani?
Taona.
Nenda kwa huyo mjumbe wako wewe.
Mimi ndo chawa mwenyewe mimi.
Chacha, uchawa umeanza wewe, kaanza Baba Levo, sembuse utakuja kwa wewe.
Ndo utamwona Baba Levo wako sasa.
Yaani 10 10 house.
Sikiliza.
Nini?
Unakuja kwangu bila salamu? Hiyo ndo salamu.
Salamu. Hivi unajua mimi ni nani?
Yaani 10 10 house, balozi mjumbe namba 10, sina taarifa na wewe, halafu unajifanya unajikuta unajisisi wewe ndo mwenye kitongoji, ndo mwenye mji. Hivi hii nyumba au
Hii nyumba kwani unaiona nini? Gorosali?
Sikiliza mama, inabidi utii sheria. Mjumbe kama mimi nina utaratibu wangu kwenye kijiji changu. Unakataa kubarikiwa we mtoto.
Kubarikiwa? Umebarikiwa ngapi wewe mpaka hivi sasa? Wewe mwenyewe hapo ulipombarikiwa?
Cha kwanza kabisa mimi nimezaliwa na Jehova.
Wewe Jehova unamjua wewe katika maisha yako?
Sio Jehova, Jehova shangazi yangu. Sijui Nabii Isa marehemu wangu.
Makubwa.
Sio makubwa madogo yanayofaa. Nisikilize mimi.
Na
Cha kwanza, sheria ya kwanza, sheria ya kwanza, sheria ya kwanza, sheria ya kwanza.
usiongee kama generator.
Sheria ya kwanza.
Naomba fuata kilichokuleta.
Kilicholeta kama balozi.
Kama balozi.
Balozi nimekuja nikiwa na maana hii moja. Cha kwanza, je, wewe aliyekupangisha hapa yuko wapi?
Mwenyewe hayupo.
Hayupo. Hivi mamlaka ya kukupangisha kumleta mgeni asiyejulikana pasipo mjumbe kumpitisha ameyapata pata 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 wapi?
Mkamuulize baba mwenye nyumba.
Ah, mwenye nyumba. Sasa sikiliza. Mama, kwanza wewe unasoma au umeacha shule?
Hivi kwanza unavyoniangalia labda, unavyoniangalia. Umeona mimi ni msomi? Umeona mimi wa shule?
Unataka baraka kubwa.
Umeona mimi wa kusoma?
Kama
Kwanza mimi na mke wako tumekosana nini labda unavyoniambia eti oh hakusoma. Hakusoma wala kusoma unajua wewe.
yeah. Unataka baraka. Unahitaji baraka mama.
Baraka hivi nayohitaji mimi?
Yaani baraka ushasema kwamba mama nyumbani lazima upate baraka mama.
Ah wewe.
Sikiliza, sio ombi. Tii sheria bila shuruti.
Nakusikiliza.
Balozi Tenten House. Inabidi umsikize mjumbe, pasipo unarudi ulikotoka.
Hebu samahani kwanza. Sawa. Umeniona mimi? Sawa. Sifati sheria, sifati mizimu, sifati korokoro chochote. Upo? Sawa. Naomba uende. Sawa. Tafuta siku nyingine ya kuja kuongea na mimi, sawa? Na ukija kwangu ongea vitu vya msingi, umenielewa? Wewe dalali, dalali nilikuwa na shida na wewe dalali. Yaani nilikuwa na shida na wewe maana nimekutafuta ndugu yangu. Hey. Hey, Mungu wewe, asante kwa kunikutanisha na huyo mtu. Hivi ni kijiji gani ulichonipeleka mimi nikapange? Iwe nyumba au kile kijiji au vijiji?
Kwani mimi ndo nilokuleta kwenye hichi kijiji?
Kanileta nani? Wewe si ndo dalali nilokuambia unitafutie nyumba? Nyumba gani ulionitafutia? Kijiji gani nilichokuambia unitafutie nyumba ndio kijiji kile ndugu yangu? Kama si mateso kitu gani ya kunipa mimi mtoto wa watu?
Wewe usitake kunichanganya, kwani hichi kijiji kina nini?
Kijiji gani ndugu yangu kina mandumbo ndumbo? Kijiji gani hiki mimi naishi?
Nisikilize nikwambie kama hujui. Kijiji hichi kina sheria zake. Sawa?
Sheria zipi hizo?
Na hizo sheria zake lazima uzitimize. Yaani umefika kwenye hichi kijiji lazima uende kwa mjumbe. Na yule mjumbe amechaguliwa na mizimu, upo na makaburi, na miti, yani na kila kitu.
Dada samahani. Kwa nini tangu mwanzo hukuniambia?
Nisikilize nikwambie wewe. Usijifanye namba chafu wewe. Sawa eh? Kwanza usinipake pake, mimi sio mjumbe. Umenisikia? Au una lingine la kuongea?
Sasa sikiliza nikwambie, sawa? Kamwambie mjumbe wako, sawa? Kuna binti kaingia kwenye kijiji, haambiliki asikiki, sawa?
Aya, jamani. Yaani wewe una bahati wewe. Yaani una bahati sana yani. Yaani ila ndio hivyo tunaongea sema namuogopa. Nikikukamata siku nyingine na kupasua na kwa mjumbe wako mimi siendi. Sinchanganye.
Salome. Nakuona unakuja. Salome, nakuona unakuja. Njoo, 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 njoo. Umefika binti, umefika,
Tawile.
umefika.
Tawile.
Nimekuona unakuja, nimekuona. Sogea hapa mwanangu, sogea.
Tawile.
Najua, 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 najua kijiji kinakusumbua, dalali anakusumbua, mjumbe anakusumbua.
Tawile.
Umefika, umefika, hapa ndo mwisho. Umefika mwanangu, umefika.
Mganga umefika.
Tawile.
Kijiji kizima kinajua.
Tawile.
Nakupa dawa. Hii dawa nitayokupa, hakikisha masharti ukosei.
Tawile.
Unasikia?
Tawile.
Ukikosea masharti, hichi kijiji utakiona kibaya.
Tawile.
Utakiona kichungu.
Tawile.
Madalali wabaya.
Tawile.
Oh, jamani mjumbe mbaya.
Tawile.
Mama, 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 mama. Shika hiyo. Shika hii dawa vizuri. Ukikosea kijiji utakiona kichungu. Hii dawa unatakiwa uoge. Ufanyaje?
Nioge.
Uoge kutoka asubuhi na mapema.
Moja. Ile.
Anatakiwa asikuone mtu yoyote kwenye hichi kijiji.
Tawile.
Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Shika hii binti. Uweke chini ya ardhi, pembeni. Pembe. Umejua pembe?
Naijua.
Pembe ya nyumba yako uchimbe.
Tawile.
Weke hiyo dawa. Huyo dalali hatakufuatilia kamwe. Na huyo mjumbe sijui balozi utamsikia kwenye bomba. Hapo umefika. Binti, nenda. Nenda.
Ah, mjumbe.
And 10 10 house.
Mjumbe.
Mjumbe mtata unajichekesha, hujui kosa lako.
Sasa mjumbe mimi.
Hujui kosa lako. Eh? Nakuuliza, hujui kosa lako. 10 10 house. Yaani nyumba namba 10 balozi. Hujui kosa lako?
Sasa mimi mjumbe nimefanyaje?
Hujui ulichokifanya?
Mimi sijui.
Hujui ulichokifanya? Eh? Hujui unga, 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 unga.
Huo unga. Eh.
Eh?
Kama mjumbe mimi jamani, mimi nimemfanyaje? Kwani mimi leo mimi nina mkosi gani? Eh? Au mimi leo au leo mimi ilikuwa siku yangu. Maana njiani nimekutana na yule mdada. Eti kisa nimempeleka kwenye nyumba, sijui kijiji hiki, sijui kinani. Aya, yameisha. Nimeenda kununua unga wangu, nikapata riziki na wanangu, nimepasuliwa na mjumbe. Hivi kweli? Sasa mimi kwani mimi mjumbe mimi nimemfanyaje? Au mimi nimemkosea nini mimi leo? Da. Sawa, sina shida.
Vipi tena?
Kwanza hata bora hata nilivyokuona.
Mbona umechafuka nguo amechana chana? Hii. We mama we.
Mi leo sielewi. Na sijui mimi leo mimi na mkosi gani. Kwa sababu nimetoka nyumbani, nimeenda mpaka yani nimepita njiani nimekutana na kisichana hivi. Nilikitafutia nyumba. Umeona? Kukitafutia nyumba, eti kimekuja kinanilalamikia, sijui kijiji hichi, sijui mjumbe, sijui ana nini. Umeona? Tumeongea maisha. Nimeenda zangu dukani, nimeenda narudi, nimekutana na mjumbe, nimeenda kununua unga wanangu wakale. Mjumbe kanimwagia.
Ndio wakuchania nguo hivi?
Kamwaga unga wangu kweli jamani. Mimi mjumbe nimemkosea nini?
Da, pole sana.
Naumia. Na sijui kosa langu nini mimi. Yaani inaniuma. Kwa sababu kile ndo nilichokipata kwa watoto wangu. Nikawape wale, hebu fikiria. Mjumbe, balozi wa hichi kijiji kweli. Ananifanyia mimi hivi. Kosa langu nini?
Da. Pole sana mama.
Guys, inaniuma.
Kwa sababu kile ndo nilihangaika kwa niaba ya wanangu, afu leo mjumbe yani anakimwaga mbele yangu kweli.
Basi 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 usilie. Sawa. Futa machozi basi. Mjumbe naye huyo mjumbe wetu na yeye. Pole sana. Sema nini? Ngoja. Hapa ina hela kidogo hapa. Hii hapa. Unaweza ukaenda kununua unga wako ukaenda kuwapikia nao, sawa?
Aise, Mungu akubariki sana. Nakushukuru sana.
Pole sana mama.
Yaani kama mjumbe ndo ungekuwa katika hichi kijiji, aise ungekuwa unatusaidia sana.
Hamna, sio hivyo.
Mimi nakushukuru.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Usinipigie magoti jamani.
Basi asante.
Poa poa.
Mimi nakushukuru sana.
Hamna shida. Da. Mjumbe naye huyu. Kia Mungu tunaye.
Ehe, hapo sana nimekuona. Wewe usokaa kwako kutwa mzima unahangaika majukumu ya watu. Majukumu siku hizi na kuona tu umetoka nyumbani umevaa hiyo. Au siku hizi unanunua nguo mtaani. Unaangalia majukumu, unapitia na maduka, unapitia yaani hii shati sijui, sijawahi kukuona unaivaa, sijawahi kuiona kwenye kabati lako. Siku hizi uko mtaani unapitia na mashati naona baba. Sasa kwa hiyo wewe unapenda kuzurura kuliko kukaa nyumbani kwako ukatulie, ndio tukuone mjumbe sana, wakuone mjumbe sana au angalia ulivyokuwa mweusi, rangi ilikuwa sawa ya kwako. Jua linaanza asubuhi mpaka jioni linakukuta. Muangalie usome kupama. Mtu mzima kama wewe usijua kukaa kwako ukatulia, unahangaika majukumu ya watu, ndio tukuoneje? Sasa urudi nyumbani na kutaka nyumbani, kule nyumbani ukajua umeacha gogo, kifurushi kimekaa tu au baba, tunaenda nyumbani. Sitaki kuelewa hiki wala hiki. Nimepitia mitaa yani huku nimechoka, hapa nilipo nimechoka. Baba unajua nimechoka. Nimepita mbali huko nimekutafuta mbwa wewe. Tuende nyumbani. Hapa sasa baba unachanjana mbaga zako hizi zinaojua kuzurura mtaa, kuzunguka mtaa, unaenda kwako kutulia, tuondoke nyumbani.
Mama sikiliza, sikiliza. Mimi ni mjumbe, nimekusikiliza vizuri kabisa. Mimi ni mjumbe wa 10 10 10 10 house. Kile kibanda unachokiona, ile nyumba unayoiona, yale zile sijui yale maji sijui zile mali unazoziona ni kwa sababu ya hili daftari. Yaani 10 10 house, yaani balozi, nyumba namba 10. Kwa hiyo niache nifanye kazi yangu. Sikiliza. We kama mke wa Eric, sio kama mke wangu. Kama mtu wa kubarikiwa, mke wangu kasafiri. Kama mtu wa kubarikiwa, wewe nenda nyumbani, nakuja. Mama upo? Nakuja, naenda hapa. Kuna mtu naenda kumuona, ana kesi, nimepigiwa simu sasa hivi. Okay? Ili waamini, chukua daftari mjumbe. Okay?
Sasa naenda kukaa mpaka saa 12. Usipofika nikianza kukutafuta tena.
Basi si hunitafuti mama.
Cha moto
Nisamee.
Jamani, huyu si mjumbe huyu. Anamaanisha kuwa ananikimbia mimi au kitu gani? Makubwa kama ananikimbia mimi atapata tabu sana.
We. Ai.
Nisikilize vizuri.
Nisikilize vizuri. Mjumbe 1010 House nimevamiwa.
Ndio viatu mkononi baba kama wewe.
Mama nimevamiwa. Mama nimevamiwa. Mjumbe nimevamiwa. Mjumbe nimevamiwa.
Na nani?
Kuna kibinti sijui kitoto, sijui kipumbavu, sijui kabila gani, sijui anwani yake. Mama kavamia mtaa wangu. Usione sirudi nyumbani, nina maana kubwa, na maana ya kupambana na huyu mtoto. Mtoto sijui anapata wapi ujasiri wa kunitukana tukana, kunizalilisha na kunipiga. Mpaka sasa hivi ni adui wa kwangu mimi. Kwa mama, kuna binti ile siku tuna nani na kusamehe, sijui kama ulimuona.
Nilimuona alipita.
Ehe, sasa yule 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 yule.
Kwa hiyo yule mtoto ndo akumuogopa wewe mtu mzima, midevu iliyokuchachamaa kabla sijachachandu ndo unamuogopa yule mtoto?
Mama ni shida. Haambiriki, hasikiki, wala hana dogo wala kubwa. Mama mtaa mzima kashika yeye. Mtaa mzima kila na kona, mtata yeye, mbabe yeye.
Hivi wewe mjumbe kabisa 10 10, sijui ndo 10 10 4, sijui 5.
10 House.
Unamuogopa kile kiliokaa kama kigoda si kigoda, kisturi si kisturi, na mindevu yako hiyo kabla sijachachandu unamuogopa yule mtoto?
Mama sikusikii. Sitaki kesi. Sitaki kesi.
Nenda huko ndo ipoko huko.
Tuende nyumbani, tuende nyumbani.
Huu cha gani sasa mjumbe mwenyewe anitafuta cha gani? Mimi sasa hivi na njaa sielewi, sina hata shilingi 100 hapa. Ah, si mwenyewe nazima hapa sasa hivi. Eh? Dada samani.
Unaongea na mimi?
Wewe hapo.
Ah, dada baadaye kidogo nitakucheki. Ulikuwa unasemaje?
Yaani dada da.
Kaka stop. Unaonekana wewe umenipenda.
Hapana, sijakupenda.
Hujanipenda? Nina kasoro gani kwa mfano? Kiukweli tu kakaangu, tangu ile siku ya kwanza nilipokuona nimevutiwa na wewe, nimetokea kukupenda. Ila tu nilikopo natafuta chance nianzie wapi.
Siamini.
Yaani sio kwamba ni labda tu nikufahamishe, sio kwamba nikupenda kiurafiki. Hapana, nimekupenda kimapenzi kweli, na hisia na wewe.
We Yesu.
Nakuomba kakaangu, nakuomba, Nipochie miguu yako, mimi sikudanganyi.
We. We muongo, muongo, muongo.
Hapana kakaangu, kweli na hisia na wewe, nakuomba.
We nasikia unamkimbiza nani?
Amna, mjumbe mwenyewe tu ananiogopa mimi, lakini mimi sina chochote. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai kakaangu, nakuomba basi, sawa? Nakuomba nifikirie, nakuomba hata kidogo tu, nakuomba kakaangu, nipo chini ya miguu yako. Binti kama mimi nakupigia hadi magoti kakaangu, kweli jamani, unionee huruma mimi mtoto wa kike. Nifikirie basi kakaangu, nakuomba nifikirie hata kidogo tu, nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Mimi ni mwanamke na hisia na nina moyo kakaangu. Sawa, sio kwamba nakuhitaji kukuchezea, hapana, ila nahitaji kweli uwe mume wangu, nakuomba please basi nielewe, usiondoke.
Kwani kuna nini?
Yaani unajimanua manua, unajaajaa kwenye njia ya babako, njia ya shangazi yako, barabara ya kwako. Yaani unatembea hivi kabisa. Kosa la jinai kwenye balozi yangu unatembea hivi. Wewe. Ah, twende chini. Twende chini. Mama nishikie, nishikie. Nishikie. Hakuna cha
Sasa mimi nimefanyaje?
Inama.
Inama.
Suiname.
Inama. Yaani kosa lako kubwa ulilofanya mama. Haiwezekani utembee tembee hivi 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 hivi.
Asa kwani si nilikuwa peke yangu?
Yaani umejaa njia mpaka mjumbe wa 10 10 10 house na kosa sehemu ya kupita.
Sasa nilikuwa peke yangu.
Twende.
Mama! Mjomba mama! Wa vipi? Mama! Ya! Mama! Mama! Mjomba mimi nakupata mjomba kifupi yule. Ah, kifupi. Ah!
Pole.
Ah,
Tulia hapo hapo, unaenda wapi?
Jiblevi akili ana. Yaani unajua hili lote ile umekunywa. Yaani umeelewa chakali.
We, nimelewa neno na nimelewa.
Cha.
Unaona nimelewa? Sijalewa.
Ah.
Sikiliza sasa. Mimi nasikia kwamba sijui kuna mjumbe alikupa watoto 15.
Hebu bwana ah.
Nini? Nini?
Wewe watoto 15 umenipa wewe.
Sikiliza sasa, mimi nataka hapo hapo.
Jamani, nitamtia ngumi huyo mimi na malasilasi yake.
Ona. Sikiliza basi. Usipige kelele. Unataka watu wengine wasikie. Mimi bwana, mimi nataka nikakupe mapacha. Mimi nataka twende nikupe mapacha wengine wawe 18.
Hivyo una akili wewe?
Nini?
Eh? Kwani unaona nichukuliaje? Anaponionea mjumbe basi na wewe ndo nataka uwevo hivyo sio?
Nakuongezea wengine wawili. Hey!
Afu wewe bwana, damu mlevi, pumbavu nitafuta.
Hey!
Yaani na mimi leo nishapata kibonde leo. Basi ta nyau.
Mimi naenda huko.
Kunguru wewe.
Ngoja, nimekumbuka, ngoja. Tulia. Jana umenisahau, jana mimi nimekupa 5,000. Unasikia? Mimi jana nimekusaidia 5,000, nimekumwagia unga, umepeleka kule nyumbani, umekula umeshiba. Lakini sasa leo wete, oh, sijui. We.
Mpumbavu wewe, kula aleki zako. Toka mama nipa 5,000. Yaani wewe mlevi mbwa wewe, hicho 5,000 chako sikukuomba. Mimi tu nilikuwa najililia lilia mwenyewe akashoboka kunipa. Nilikutuma. Pumbavu wewe. Na mimi sasa hivi nishapata kibonde, yani na mimi hasira zangu nazipunguza. Yaani vile vile, yaani kwa kifupi lazima tu niende kulaleke. Alafu sijui nilikuwa naenda huku, sijui nimfuate yule yule mbwa, ila nitamuua bure na hasira zangu.
Nani akakwambia kuchota maji?
Kwani wewe vipi? Baba yako.
Wewe ni kama unamaliza. Vipi?
Baba yako.
Hey. Wewe kumbe mbishi. Unaona na maji unamaliza huko.
Kwa nini unamtukana mwanangu?
Nini? Nini?
Eh, wewe ujini mwanangu mimi huyu.
Wewe mama nao umetokea wapi?
Nimetokea mjini, kwani unajua nimetokea wapi?
Tena.
Kwa nini unamtukana mwanangu? Wewe ujini mwanangu mimi huyu.
We. Kwanza mbona naona kama kumekume we.
Hata 12.
Kumekume kutoka wapi? Hata kama ni 20 au nijui wewe eti.
Nini? Nini?
Eh?
Nini? Nini?
Eh? Nini? Nini? Au unataka nini?
Eh, we samahani usije ukaniangukia.
Nikupige. Eh? Nini? Nini? Eh, ongea.
Niongee nini?
Ongea.
Mama unanipiga?
Nakupiga. Eh. Eh.
Mama mwache cha pombe wewe.
Haya, nenda zako.
Unanipiga mimi? Unanipiga? We. We dada, inabidi uzungumze na mama yako, si mama yako, sio nani. Mchumba nakutaka kule.
Wewe usitetee zako wewe.
Inabidi ufike kule
Kaniagiza, maana naona kama wageni wageni sijawahi kuwaona huku. Bidi ukutane na mjumbe ukaonane naye. Sawa.
Huyo mjumbe hana akili mpaka kutume wewe.
Nimemaliza, sirudi.
We bwege, mjitambui.
Nenda zako huko.
Nenda huko.
Wewe kalale. Wewe mwanangu, nimekupa chumba ukae utulie. Sio kwamba kila unayemwona machoni tu basi anakueleza tu anachokueleza. Haiwezekani. Umesikia mwanangu? Ukae utulizane, achana na hao walevi walevi hao, achana na watu wapumbavu. Umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa. Asante mama.
Haya, asante mwanangu. Kwa mjumbe nitakuelekeza mimi, sawa? Achana na huyu aliyokuwa mlevi mlevi. Mimi mjumbe namfahamu vizuri.
Haya, asante mama. Kaka, samahani. Ni saizi. Nilikuwa naomba kuuliza. Eti kwa mjumbe Kapipi ndo wapi?
Hapa.
Hii nyumba hii ya kwanza.
Hapo nyumba ya kwanza ukifika bisha oda taitika.
Ah, asante. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu, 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 karibu.
Sasa hizi mwenyekiti.
Ah, safi, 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 safi. Karibu.
Asante.
Ambe. Tupo.
Naona mpo.
Ambe. Mna shida?
Eh.
Ah. Okay, vizuri sana. Watu kama nyinyi ndio mnaotakia katika kijiji changu kwa sababu ni mradi umeona na chawa eh?
Eh, nimemuona.
Umemuona chawa? Mlevi mlevi fulani hivi.
Eh, nimemuona tena nilikuwa kisimani.
Ndo chawa wangu sasa hivi.
Hai. Mbona ulikuwa umemtuma?
Yaani mimi kila mtu mgeni, kila mtu mpya katika kitongoji changu, 1010 house lazima chawa muone.
Sasa ulijuaje? Kama mgeni mpya kama.
Yaani mimi si nina darubini, nina nyumba 10. Sasa nyumba 10 sasa kuniangalia, kuangalia. Ninajua mlango wa fulani, mlango wa mbigili, si wa pinki, mlango wa ndundu mweusi, si mlango wa shakudundo wa Koni 1010 house. Karibu tukae.
Asante.
Karibu tukae. Umefuata baraka? Yeah. Karibu tukae, karibu, karibu. Mjumbe wa 1010 house. Habari yako kwanza?
Salama.
Utokako?
Uko kwema kabisa.
Hiyo nyumba uliyopanga unaionaje kwanza?
Nyumba nzuri.
Au sio?
Eh.
Haina shida?
Haina shida.
Mwenye nyumba hakusumbui?
Hanisumbui.
Una bwana?
Ah, sina.
Hayo ni maswali ambayo unauliza mjumbe ili nijue. Je, umehama na familia au umehama kivyako vyako?
Hamna, niko mwenyewe.
Uko mwenyewe? Double deck unafaa kubarikiwa.
Mjumbe nani?
Mjumbe bwana, mjumbe na shambamba wala mbambamba. Yaani mjumbe ve to ve, hey to high. Sasa tuje kwenye kichwa cha habari. Na kwa nini nikaitwa mjumbe? Na kwa nini nikawa mjumbe ambaye kwanza nina jicho la balozi yangu. Nina jicho la nyumba zangu. Nina jicho la familia yangu. Hapa mama unatakiwa unafuata utaratibu unaostahili, unaoendana na ujumbe, unaoendana na mila na desturi za kwetu sisi. Kwanza kabisa umefanya jambo muhimu, jambo la amazing, kumfuata mjumbe. Mjumbe, nimechaguliwa na mizimu, nimechaguliwa na makaburi, nimechaguliwa na miungu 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 ya miungu lile kuniteua mimi nibariki watu hao tunawaona wote wanabarikiwa na mimi mjumbe Kapipi. Mnaona vizuri? Una mfano kama umekuja bila mume. Lakini mama nakupa mwezi tu tayari una ujauzito.
Hebu ngoja kwanza mjumbe. Nikuulize swali. Sasa mimi naupataje ujauzito na mume sina?
Mama, ondoa problem. Hamna shida. Hapa unaweza ukaingia leo Alafu kutoka usijulikane utatoka lini katika kitongoji changu hiki. Mnazuri? Nina serikali ya kwangu mwenyewe ninayoiongoza mwenyewe, ila isipokuwa kifupi ananichanganya kifupi.
Kifupi?
Ngoja. Yaani nasemaje? Yaani nimepewa nchi fupi, nimepewa nani balozi fupi, natamani ziwe balozi 20, sio kifupi unamjua wewe. Au unamjua kifupi? Hapana, umjui kifupi wewe. Nasema balozi fupi.
Hapo sasa mjumbe nimeweza kuelewa.
Umenielewa? Ndio maana nikasemaje, umefanya jambo la maana kuja kwangu mimi kufuata baraka. Mama, mimi nakubariki. Nzuri, nakubariki vizuri mtoto wewe, umesikia?
Hivi
Nakubariki vizuri. Sikia. Hebu mbariki mjumbe basi. Ya wewe fungua njia za baraka kwanza. Fungua njia alafu upewe pispo nyingine weka kwanza.
Kwa hiyo kwanza mjumbe, mtu yote atakayekuja kijiji kama hiki, kwa hiyo lazima apitie kwako apewe baraka.
Yaani kwangu mimi usipokuja hapa hapa kwa 1010 House, mjumbe namba 10 balozi, yani hapa hapa kufai. Huwezi kukaa hapa. Huwezi kuwa mwananchi wangu, huwezi kuwa mfuasi wangu, huwezi kuwa raia wangu. Weke kwanza hapa.
Ha? Shavuni tena?
Mchumu mzimu.
Mzimu wewe ni mjumbe.
We, nimechaguliwa na mizimu, nimezaliwa na mizimu. Nimeteuliwa na miungu. Yani yule malaika si Gabrieli, si malaika mtume Yesu, namjua yule Yesu, yule Yesu shangazi, yule Yesu baba yangu mimi yule, baba yangu mimi yule. Alafu yule Mungu namjua yule babu yangu. Weka kwanza. Sasa hapo mama unaenda kuzaa, kutotoa totoa kama sungura. Kuna mama mmoja anaitwa Sheila. Unamjua Sheila? Anazaa kila siku, anazaa kama njiwa, kama bata. Sikiliza.
Mjumbe, ngoja kwanza. Mjumbe unaonekana unaongea sana.
Ndio
Umemeza kiredio nini?
Nimemeza Samsung. Sikiliza. Hapa kwangu utakaa mwezi mmoja.
Hapo kuna nini hapo? Hapo kuna nini? Nasikia mwezi mzima, mwezi mzima. Akae hapa ninapokaa mimi au? Sinaongea na wewe. Oh, akae hapa hapa ninapokaa mimi au? Hivi una akili wewe kweli, wewe una akili wewe? Na huyo mdada si ndo mgeni, si ndo mwenyeji, anakaa tu hapo anajichekesha chekesha na wanaume wa watu, au sio? Mjumbe na kuona tu, na kuona tu mbwa wewe. Yaani wewe. Wewe na huyu mbwa wako wewe. Waone kwanza sura zao. Ngwe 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 ngwe. Hapo ndo unafanya tenteni, si eti? Umeona barabarani kutongoza watu, kuwaita watu waje nyumbani vibaya. Ukaamua kuniletea hapa hapa. Muone kwanza kofia yake ilipomsimama, ndevu zimemsimama, umezeeka nikwambie hapo ulipo. Bado tu unang'ang'ana wiki mzima hapa. Nasikia nataka kukaa hapa mwezi mzima, sijui wiki mzima. Baba kama wewe, mimi nipo hapa, nikae hapa na huko hicho kinyago chako hicho ambacho kinachekelea hapa. Unakaa wiki mzima unachekelea chekelea nini?
Sikiliza. Josefina, Josefina. Josefina, Josefina. Mama,
Wapi? Wewe baba wapi?
Sikiliza. Sikiliza mama, sikiliza nikwambie, nikupe mepesi true story. Yule mtu sio mke wangu mimi. Yule mtu sio dada yangu mimi, sio binamu yangu mimi. Yule mtu kaja tu kama ulivyokuja wewe kutaka chukua baraka. Unazuri? Kutaka chukua? Sasa basi, hivyo ninachokuomba kitu kimoja. Mimi naenda kudili naye. Baraka ziko pale pale. Pale lazima ukae mwezi. Ili pale kwangu lazima ukae mwezi. Okay?
Kwa hiyo maana mjumbe na yeye ulimfanyia hivi hivi. Kaja kuchukua baraka ukamweka ndani, si ndio? Na mimi nakaa baraka pale mwezi mmoja, mwisho siku na mimi naenda, akija mwingine naondoka, anakaa tena mwingine.
Hayo ya kuhusu imradi watu mbarikiwe. Nenda nyumbani. Okay?
Yaani mwanamke wewe, mwanamke nishakwambia wewe. Hivi nishakwambia sitaki kukupiga mbele ya watu, mbele ya uso wa dunia. Hivi unajionaje? Juzi nimekusamehe. Juzi nimekusamehe. Leo kunitia aibu mbele ya baraka zako. Unambariki yule? Wewe ndio mjumbe. Na wewe ndio mjumbe. Wewe ndio mjumbe. Wewe ndio mjumbe. Wewe ndio mjumbe. Ndio balozi. Au sio? Unaniweza, unanimudu, au sio? Inabidi sasa uondoke kwa mume wako. Niko serious sasa hivi. Kwa sababu unanipanda panda kichwani. Japokuwa wewe ni mzuri mzuri kweli, baraka zinakufaa, zinakuhusu, lakini unakosea. Hebu twende nikumalizie ndani. Twende ndani nikumalizie ndani. Twende, twende. Twende. Ingia ndani. Ingia ndani pumbavu. Toka, ingia ndani. Ingia ndani. Kelele, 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 kelele. Kelele. Wewe ni nani? Wewe ni mke wangu? Wewe ni bwana wangu? Kwa nini unanipanda kichwani? Wewe. Yaani ndoa inakupanda kichwani, ndoa eti ndoa, baraka zinakupanda kichwani. Yaani baraka zinakufanya mpaka unashindwa kufanya baraka zako, kuziendeleza baraka zako. Sijakuwa mjumbe wa kukubariki wewe peke yako. Kuna wanawake wengine, kuna kina baba wengine, kuna kina kaka wengine, watoto wengine wanataka baraka. Sasa wewe umefika hapa, kwanza sijui huyo mume wako kwanza kafa. Itabidi nimuulize vizuri, maana inawezekana nimempunguzia mzigo. Maana toka ufike hapo je kuniambia mume wangu, eti mume wangu. Kapipi mjumbe mwenyekiti, balozi Tenten House, niende kwa mume wangu. Nani kapiga dagaa na mchicha huyu? Nani huyu? We, naomba daftari. Naomba daftari. Ni wewe Josephina, leta daftari, leta daftari. Kuna kesi mpya. Kuna kesi mpya. Leta, leta. Usitoke, ingia ndani. Nimekwambia leta daftari. Kuna mtu.
Yaani mguu huu umetoka kwa mjumbe. Hivi ule mjumbe?
Ngojea kwanza. Koroge mboga yangu hapa.
Shoga yangu, kwani unaukoroga mimi unaukoroga wewe?
Tulia basi la ubuyu shoga yangu nikusikilize vizuri. Ndio nakuangalia kwenye mdomo.
Ndo maana yake shoga yangu. Nimeenda kwa mjumbe. Kwenda pale kwa mjumbe. Ananiambiaje? Kukaa sijui hapa hapa mwezi mzima. Sijui ule ndo mke wake alotoka ndani, nakwambia acha tuchambe. Katuchamba shoga yangu, nakwambia hapa nilipo. Acha.
Umechambwa.
Tumechambwa shoga yangu mimi na huyo, sijui ndo mume wake, sijui ndo mwenyekiti, katuchamba.
Huyo mdada yupoje yupoje?
Yaani mweusi mweusi, mweusi si mweusi, maji ya kunde si maji ya kunde, mrefu mrefu kidogo. Kama leo ulimuona kavaa kijeje. Mama alipotoka humu ndani.
Aya.
Acha mpaka mwenyekiti kaamua kunichukua kunisindikiza mpaka hapo.
Mwenyekiti yule mjumbe. Sio yule mjumbe, kile kimjumbe, maana kisema mjumbe na mninili.
Kwani mjumbe?
Kile kimjumbe kile.
Basi ndio kinaitwa Kapipi.
Ndio huyo huyo bwana wewe.
Mwenye videvu.
Ndio huyo huyo. Kinapenda kutembea na kidaftari. Kama vile mniniliwa anaandikisha maji yule anayenililiumika uniti sijui.
Huyo huyo.
Simpendi yule mjumbe. Simpendi yule mjumbe.
Tuachane nayo udugu. Kwani yule ndo mke wake?
Hayo mengine hayo ndugu yangu mimi sio.
Kwanza huyo mke wake mwenyewe sura ilivyopalama, kama sijui ndo mke wake, sijui ndo kama naye kaja kaenda kupata baraka, sijui. Shoga yangu kwanza wewe baraka ulipata?
Shoga yangu mimi baraka nimepata. Ila sasa hiyo ya kukaa mwezi, hayo mambo mengi.
Haujakaa.
Mimi baraka nimepata na sasa hivi na watoto hao watano.
Watano.
Ila sasa sina mume, ila nazaa tu.
Ha, sasa unazaje zaje udugu?
Wewe ungebarikiwa ungejua mimi nazaaje. Lakini sasa mtu wenyewe hajabarikiwa sana, kwambiaje? Kama hujabarikiwa huwezi kupata mambo mazuri kama hayo, kuambiwa eti unazaje zaje.
Shoga yangu.
Ungebarikiwa ningekwambia mimi nazaaje. Ila yule mjumbe Vizuri. Jamani, umekosa uhondo wewe.
Eh.
Ngoja kwanza niipue mboga yangu itaungua. Afu nitaibandika tena jikoni. Anabariki vizuri mjumbe yule. Jamani. Hebu ngoja kwanza ndugu yangu. Mwiko wenyewe nao umeanguka bwana, mimi naufuta. Wanangu wenyewe hapo nakula mwenyewe shoga yangu, usiniambie mchafu.
Wana wameenda wapi?
Si Ramadhani nini? Wamefunga shule. Ndio maana unaona kiboga chenyewe mwenyewe napika kidogo.
Hata mimi naona.
Ila shoga yangu mimi nimekusikia. Sasa hiyo ya kujua kwamba yule ni mke wake au sio mke wake, mimi nitakwambia siku nyingine.
Haya.
Maana yule mjumbe yule ataji, akitajwa tu kafika. Mimi haka sitaki maneno haya mama.
Haya bwana, kwa elimu mimi nilikuja kwa hilo.
Haya.
Naondoka.
Mimi nafuta na hii tena. Sasa sitakula mwenyewe. Jamani.
Unataka nini? Eh? Kwa nini utakusikia mama wewe? Sijui kisungua sungura gani, sijui shetani gani kakupanda wewe. Hebu simama, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo, simama uje. Kuja. Nitakufuata. Nitakuumiza. Nitakuumiza. Njoo. Nitakuumiza. Simama.
Asa sinangaruka.
Simama juu. Simama juu. 10 10 house. 10 10 house. Eh? Hivi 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 unasumbua mtaa kiasi hiki. Pikia ndani. Pikia ndani. Wewe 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 wewe, naongea na wewe. Kwa nini hutaki kusikia? Kwa nini hutaki kusikia?
Sasa mimi
Nakwambiaje? Kwa nini hutaki kusikia? Unapikiaje nje? Unapata sababu gani za kupikia nje? Nipo kwangu nasikia harufu ya dagaa. Nipo kwangu nasikia harufu ya mchicha. Nipo kwangu nasikia harufu ya nyanya, sijui nyanya mshumaa. Mimi nimemaliza wiki mbili sili mchicha, sili dagaa nyama. Wewe unakula tu, unawatangazia tu wananchi wa 10 10 house, yani balozi kwangu mimi. Kweli? Naongea na wewe.
sasa kwani mimi mjumbe mimi nimefanyaje? Mbona unanionea?
Kwa nini unapikia nje?
Basi samahani.
Samahani.
Sipiki tena.
Upiki tena? Haya, chukua vitu vyako.
Asa hiyo mboga niokote.
Wewe sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sitaki kuumiza, nitakuhamisha. Nitakuhamisha, nitakupa makubwa, nitakupa mazito. Unapika pika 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 ovyo ovyo nje nje. Pikia ndani. Chakula ni siri. Panga ateshika promote.
Siami. Yaani ndio nishasema siami. Afanye vyovyote lakini hapo siami, nishamzoea. Kwa itafika wakati hadi mibao yenyewe itakuwa nishazoea mbwa yule. Todo. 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 Aji. Tada.
Mshahara.
Utakuja kuumia bure, shida nini? Hey, upate na vidonda vya miguuni maskini ya Mungu. Sana njoo nikimbia mimi na nini cha ajabu kikubwa? Makubwa. Niendelee na mambo yangu mimi hayanihusu.
Wenzako nalewa. Utajiju. Jiju. Hapa sura tena ya ndara. Unaona umene yangu sasa. Unanimwagia pombe. We, unanimwagia pombe yangu.
Kwani maji?
We. Nenda, toka, kwenda. Kwenda. Vepe.
Kwani maji?
Toka. Kwenda. Vipi? Unakuja mkoko mkoko na mwaga pombe, unajua bei gani? Pumbavu. Ngoja. Mnyenyue hapa. Mimi nakwambia unyenyue, nyenyue.
Bwana!
Tulia hapo. We, hapo. Ngoja, tulia hapo. Nishikie, usije usinywe. We! Sijakwambia unywe, achia. Toka, toka.
Ngoja kwanza. Mwenzako mi hapa mi nina shida.
Sema, sema. Unasemaje? Sasa mbona uongei?
Da, sijui sijakula, mi hapa na shida tu nile.
Eh?
Na shida nile.
Ah. Nitakupa pombe kidogo, unywe kidogo.
Mi sitaki pombe bwana. Mi hapa huko nimekimbizwa eti mimi.
Umenunua? Utako umenunua? Umenunua? Mbavu. Sogea hapa. Kunywa kidogo.
Sasa mi sijakula.
Kunywa kidogo. Vyakula. Unataka nini?
Mi hapa mi nataka tu nisaidie hela.
Umesahau?
Mi hapa mi nataka nile.
Umesahau kule. Nakumbuka, sio kama nimekunywa pombe, nakumbuka. Kule ulinipika makofi nakumbuka. Wewe nataka kunywa. Nataka kunywa, nataka kula.
Lakini mwenzako mi hapa mi nina shida.
Zako.
Mjumbe eti ona, mi sikanikutana pika mboga. Yeye kaja kamwaga. Sasa mimi nitanakula wapi? Mimi nisaidie.
Wewe. Mimi kila siku nikikutana unasema wewe si mjumbe, mjumbe unamsingizia mjumbe.
Cheki, yani hapa nimekimbia, cheki nilivyoumia huku kote huku kwa sababu ya mjumbe.
Nini? We muongo, nimekustukia. Lakini sikia, nakusaidia tena mara hii.
Mmoja.
Sio moja.
Mara mbili.
Mara ya mwisho. Kwa sharti hii.
Moja.
Sio moja, ya mwisho. Lakini njoo, njoo, njoo. Nataka nikuongezee mapacha hawa.
Wawili.
Wangapi?
7.
Sio 7. Wawili wanakuwa 18.
Mimi hapa nakubali. Si mapacha wawili?
Mimi nataka wawili tu.
Wa kike au wa kiume?
Hapo sasa ndo tutajua kama wakija. Sasa sikiliza sasa. Mimi hapo hapo.
Na mimi nimekubali.
Pombe umeona pombe imeisha. Ungeniongezea hata kidogo hapa ningekuona kabisa umenani.
Basi nisaidie.
Nisaidie. Lakini sasa hiyo masuala kunipika, unanipika pika nani mateke teke. Uache.
Sikupigi tena.
Sipendi.
Sikupigi tena.
Nyoko. Hii hapa.
Buku hili.
Buku. Sio buku.
Buku. Hebu kwa sogea huko.
Eh?
Hebu sogea huko bwana. Wewe. Wewe.
Mbona
Tena iwe mwanzo na mwisho. Nimekwambiaje? Iwe mwanzo na mwisho hapa leo. Tena usinizoee. Mimi nimekuja tu nimekwambia naomba msaada. Sijakwambia kwamba mimi nataka nizae na wewe. Mpumbavu wewe.
umenibadilika tena? Sawa, sawa. We usiniambie tena. Twende, twende.
Twende twende wapi? Twende twende wapi?
Sasa mbona unakataa?
Wewe kwani vipi?
Nini? Nini?
Wewe mimi si angalia jamani. Unataka nikupasue?
Nini? Mimi nataka pukura. Nipe hela yangu. Nipe hela.
Hela gani?
La sivyo nitakupa
Kwa hiyo wewe unataka mtandio? Ah, chukua. Chukua mtandio.
We mama, ukija kuondoka tukikutana tena sasa hivi na Mungu kweli. Shika. Nipe hela.
Ah, subiri nikupe hela yako.
Nipe hela yangu nikanunue pombe.
Subiri sasa natoaje hiyo hela yako? Sasa mpaka tamuua huyu.
Nipe hela yangu nikanunue pombe. Pombe yangu iko hapa. Leta, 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 leta. Nipe hela.
Ah, niachie sasa nikupe hela yako.
Ah, nipe hela. Nya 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 nya.
Si umenipa buku eh? Si ndio? Umenipa buku.
Nipe hela nikanunue pombe.
Ndio nakuuliza si umenipa buku?
Mimi na kiu. Nya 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 nya.
We mlevi, si umenipa buku eh? Tulia, ngoja nikupe buku lako.
Iko wapi?
Si ungoje babu.
Nipe hela.
Ngoja nakupa buku lako.
No, no, no.
Buku lako nenda kukupa wapi? Kwako au? Tulia nakupa buku. Si buku?
Mbona chukua za kwako?
Wewe, tulia sasa, sina kupa buku. Si unataka buku?
Mimi nataka buku niko we.
Tulia uone buku.
Mama, chupa yangu inadondoka dondoka.
Yaani mimi napendaga kule mjumbe si ananisimanga. Sasa ngoja nikuonyeshe. Unataka buku? Tulia. Unataka buku?
We.
Tena mwanzo na mwisho.
Wow. Mambo gani haya sasa? Unajifanya umenizoea. Mambo gani haya? Kila siku kila siku ananipiga piga. Mfata. Yaani mimi napigwa mimi na yule mdada yule. Sasa nikosea. Nimempa buku ameondoka nalo. Viatu kabeba. Shit. Hapa mguu hapa mpaka kwa mjumbe naenda kumwambia mimi tena. Akubarikiwa.
Niambie.
Vipi?
Poa.
Mmependeza?
Mengine hayakuhusu, sema shida zako.
Niko namfuata mjumbe.
Kwanza hayupo.
Hivi kwanza ona kuna kule kwa unabarikiwa au kuna mengine? Maana mbona urudi kwa mume wako?
Mengine gani? Umekalia umbea, tumuangalie kwanza.
Sio umbea. Mimi naongea, mbona urudi kwa Chuga?
Hayakuhusu.
Naonekana wewe sasa hivi ni mke wa mjumbe kabisa.
Ndio.
Mimi nimeona. Sasa sikiliza, mimi nataka nikupe ujumbe afu mfikishie.
Ujumbe gani?
Mimi bwana, mimi jana nilikuwa nimetoka kumwagilia moyo kule na kina Gaga.
Bwana, mimi nimefika njiani nimekutana na Bonge Bonge.
Ehe.
Unamjua?
Namjua.
Eh. Nimekutana na Bonge. Oh, mara hivi mbili tatu kaniomba hela.
Ehe, umempa shilingi ngapi?
Nimempa buku. Amechukua hela, ameweka huko chini.
Ehe.
Ametunza. Tumeelewana. Nimpe mapacha wawili, kakubali, kanikubalia.
Hivi wewe kwa akili zako mtu mzima kama yule atoke na wewe mlevi cha pombe?
Sikakubali mwenyewe.
Ehe, ikawaje?
Nimempa hela. Amechukua hela.
Ehe.
Alipomaliza kanibadilika. Umeona? Oh, wewe una akili? Unaona unaweza kutembea na mimi? Sasa siwezi kutembea na kamba. Sasa umechukua hela yangu ya nini? Oh, so umekubali kuchukua hela, tumeelewana. Umetunza hela chini na mimi nikasema ngoja sasa tuondoke nyumbani. Kudadadeki. Kavua ndara, kachukua na za kwangu kaweka hapa kwenye kiuno. Kafunga. Kanisukuma kaanza kunipiga. Akakimbia.
Kwa hiyo kaondoka na viatu vyako.
Unaona mimi na viatu kwani? Sema nini?
Eh.
Na bakabuku.
Hivi una akili kweli? Hizo pombe kakununulia nani?
Usianze kuuliza haya hizi pombe.
Huyo aliyokununulia pombe ungemwomba na hilo buku. Tusivurugane kabisa. Umesikia eh?
We naye. Si nimekuomba tu kidogo tu buku. Sema utakuja kumfikishia mjumbe.
Huyo mjumbe kwake akai. Labda wewe mlevi unapopita kuzunguka mitaani ukikutana naye mfikishie mwenyewe, sawa eh? Hebu nipishe mimi nipite. Usije kudondokea hapa nikapata kesi. Pita baba.
Situone.
Pita. Si. Huku.
Umwambie mjumbe. Sisahau.
Afadhali nimekuona. Sijui nina umbea, sijui nina ubuyu, sijui nina ushambeli. Shoga yangu ukaangalia watu wote kwenye kijiji hiki, ukaamua kumuibia mlevi. Hey, yule chao shoga yangu kumuibia vindala vyake ndo nini? Kuja kukutangaza. Shoga yangu sasa hivi anakaribia kutangaza kijiji kizima.
Hivi si ndo yule mlevi yule mlevi yule mwenye vinywele nywele ndio si ndio huyo?
Mwenye vila
Nisikilize kwanza na wewe nikwambie, sawa? Hivi unavyoniangalia, kwa nini unanichukuliaje? Kwa nini unanichukulia mimi mwizi, sio?
Hamna, mimi nimefikisha salamu shoga yangu.
Sawa, salamu umezifikisha. Huyo mlevi mimi sijamchukulia siji viatu, kwanza nimeonana naye wapi? Mimi sijaonana naye.
Mbuku wa watu umeuchukua, mbuku na usawa huu umeuchukua, mbuku umeweka kwenye sidilia.
Mimi hapa nimemchukulia buku. Sasa huyo mlevi huyo alikuwa kuna kitu anataka ndio maana akakuongopea. Alafu sasa kingine. Sawa? Hivi unakumbuka kuna mdada hivi alikuja pale kwenu pale. Alikuja kwenye ubarikio, sija alikuwa anataka kubarikiwa. Ukamchamba ukamsuuza. Mdada watu kakimbia. Na kukimbia huko alipoenda huko amefariki. Kwa umwambie huyo mwanamume wako mbarikiwaji. Yaani kijiji chetu kishaanza mambo ya watu kufa.
Unasemaje?
Unasemaje? Wewe si ndo chanzo wewe? Paku. Wewe si ndo umekataza yule mdada sipewe ubarikio? Alafu sasa unajifanya uko juu juu, unajifanya una tumbo la niniliu, kujifanya pale kama vile kwako, na kati ule mjumbe ana mke wake. Na kwa taarifa yako, tumesema sijui cha sijui nani, kwanza cha simjui. Na mimi sasa pia mke wake lazima nimpigie simu nimwambie.
Sasa simuogopi huyo mke wa mjumbe wala nani, siogopi dudu wala mende. Na pale sitoki. Upo utasubiri sana kutoka pale.
Ila sasa nikwambie, kama wewe ukiganda pale, wewe una mume wako. Ganda kwa mjumbe, lakini nakula kwa mume wako kuna mtu mwingine. Upo nyonyo? Baki na lemba lako.
Yamekuwa hayo. Mungu nisaidie.
Nimeokota mtu au nguo?